Nalo bunge la Seneti linasubiriwa kupitisha hoja ya kuidhinisha kisheria kamati ya mazungumzo ili ianze shughuli zake rasmi. Wakizungumza baada ya mkutano wao wa tatu, wanachama wa kamati hiyo walisema vikosi vyao vya kiufundi bado havijakamilisha shughuli ya kuorodhesha masuala 10 yaliyoibuliwa. Shughuli hii ikitarajiwa kufanyika wiki hii kabla ya mkutano wa 4 siku ya Ijumaa.
Baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha hoja ya kubuni kamati ya maridhiano inayotarajiwa kutafuta suluhu ya kudumu kwa masuala ya kisiasa yanayotatiza taifa, hasa baada ya uchaguzi, ni zamu ya bunge la seneti kujitosa uwanjani na kujadili hoja hiyo ili kamati ianze shughuli zake rasmi.
You will notice from that motion that we have given ourselves a timeline of 60 days, and there are concerns that days are running, but it's good to confirm to the country that those days will start counting when that motion is also formally adopted by the Senate. Therefore, we are within time, and we have been able to deal with almost all the preliminary issues.
We have therefore agreed that we continue with the work and that the two technical teams will be meeting continuously from tomorrow up to Thursday.
Hii leo mkutano wa tatu ulifanyika kujadili hatua zilizopigwa na changamoto inayokumba shughuli nzima.
The two technical teams presenting both sides in the dialogue have continued to engage very, very constructively, and especially on the twin issues of the framework agreement and the framing of issues.
Mojawapo ya changamoto ikiwa matamshi ya wanasiasa kutoka pande zote ambayo yanaonekana kupaka tope shughuli nzima ya mazungumzo.
We recognize their rights to the freedom of expression, but whatever other Kenyans say out there will not in any way determine the discourse of the engagements in this room. And we will work ignoring all the other noise that will come from other quarters out there.
Na ikiwa bayana kwa kamati ya ufundi na kibarua wiki hii ya kuorodhesha masuala yatakayopewa kipaumbele, duru zinaarifu kuwa baadhi ya masuala yanatarajiwa kusababisha mikwaruzano. Mojawapo ya masuala hayo ni yale yanayolengwa kuwa ya kwanza, kwani pande zote zimeorodhesha masuala tofauti. Azimio ikipania kuwa suala la gharama ya maisha litakuwa la kwanza, huku Kenya Kwanza ikitaka suala la kubuniwa upya kwa tume ya uchaguzi IEBC. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kutoka ukumbi wa Bomas.